Klabu ya soka ya FC Platinum ilianzishwa mwaka 1995 ikijulikana kwa jina la Mimosa FC, ambapo mwaka 2011 waliibadilisha jina na kuanza kutumia jina la FC Platinum. Maskani yake yapo katika wilaya ya Zvishavane, jimbo la Midlands nchini Zimbabwe, mji ambao ni maarufu kwa uchimbaji wa madini. Timu hiyo inashikilia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa ligi ya Zimbabwe toka nje ya miji mikubwa miwili ya Harare na Bulawayo, na pia ina Mtanzania mmoja kwenye kikosi chake ambaye ni Elias Maguri, na alifunga goli moja kati ya magoli manne waliofunga kwenye hatua ya awali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa. FC Platinum inatumia uwanja wa Mandava kwa michezo yake ya nyumbani wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 15, mara nne ya uwanja wa Benjamin Mkapa unaotumiwa na wapinzani wao Simba. FC Platinum haina historia kubwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, ambapo imeshiriki ligi ya mabingwa Afrika mara 5 na kombe la shirikisho mara moja. Kwa mara ya kwanza mwaka 2012 ilishiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na ikatolewa kwenye mzunguko wa kwanza, na mwaka 2018 ikashiriki tena na haikufanya vizuri, ambapo ilitolewa katika mchezo wa awali kabla ya kuingia raundi ya kwanza. Kwenye msimu wa 2018-2019 na msimu wa 2019-2020 ilifanikiwa kutinga hatua ya makundi na kuishia hapo bila kusonga mbele. Katika michuano ya kombe la shirikisho ilishiriki mara moja mwaka 2015 ambapo ilitolewa raundi ya kwanza 2010. Kwa msimu huu wa 2020-2021 inashiriki tena michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ilianza kwa kucheza na timu ya Coastal ya Msumbiji na kuiondosha baada ya kucheza kwenye michezo yote ya nyumbani na ya ugenini kwa jumla ya magoli 4-1. FC Platinum sasa inakwenda kupambana na Simba ya Tanzania kwenye hatua ya kwanza ya michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, na mshindi hapo basi atafuzu kuingia hatua ya makundi. Hii ni mara ya pili kwa FC Platinum kucheza na timu ya Tanzania, ambapo mwaka 2015 ilicheza na Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho.